Sana na vile vitu venye tunapakapaka zile ndo tuongeze haga. Hii haga iko natural. Ngoja tutamwamsha mumuone. Hii ni haga jamani. Ha! Mbosso. Mashallah mtoto jamani mie. Ai, naumia. Ai.
Umeshaona?
Ai. Sasa Mbosso mali kama hii. Mimi ningekuwa nishakata ndege nimekuja Kenya jamani. We, kwani Tanzania shilingi ngapi kufika Kenya?
Ehe.
Hello guys, welcome back to our YouTube channel. Hii ni show ya kuongelea kuhusu sanaa, biashara, kila kitu. Na leo tuko hapa na mwanadada wetu. Huyu msichana, hey, yaani hata siwezi sema ni mali safi. Yaani mtoto laini, mtoto mashallah yani. Alafu mtoto mwenyewe atuambia kuwa amemnoki Mbosso. Yaani halali, hapumui. Hata kikombe cha maji akiangalia hivi ona sura ya Mbosso. Sasa leo tuko hapa na yeye tumsikie ana maoni gani kulingana na venye feelings zake zilimtuma kuwa anampenda Mbosso, si ndio? Lakini before tuendelee, tungetaka tujue Zena ni nani. Tungetaka kujua anafanya nini, amezaliwa wapi, na je, ako single ama ako na matumaini kuwa Mbosso atakuja kumuoa siku moja. Kwa ufupi tu bila kupoteza wakati, je, Zena ni nani?
Okay, I'm Oyuga Zena Hassan, a student from Technical University of Mombasa, pursuing Bachelor's of Science in Development Studies, currently doing my internship at KMFRI Mombasa. Mi ni model, I'm an actor and a co-founder of Reformed Models Kisumu. Reformed Models inapatikana Kisumu. And
Haya, dadangu Zena, tushakujua kwa ufupi, tushajua msichana watoka wapi, unasomea nini. Jamani wale wanaitwaje watu single, msione pale ameongea kuhusu masomo masomo mengi ukajileta hapo kwa kizungu mpenzi hauwezi. Sasa tueleze kwa ufupi tu safari yako ya sanaa ilikuwaje mpaka mahali umefikia, na at least mayouth pale wanaotuangalia waone kuna mtu mahali anafanya kitu.
Okay, tukianza na sanaa, sikuzaliwa na kama mi ni model like, unaona. Nikiwa mdogo sikuwa mrembo. Sasa nikiwa primary
Ngoja kwanza, ukuwa mrembo ulikuwa nini?
nilikuwa niko tu.
Kwani ulikuwa tomboy?
Nilikuwa tomboy by the way. So kuingia secondary pia nikatry modeling juu nilikuwa na sura but ni sura ya kijana kijana. Nikinyoa na kaa kijana like.
Ulikuwa yani kwa ulikuwa wasema mwanamume alikuwa akikutongoza sura tunafuliza.
Yeah. So nilikuwa nakaa kijana. So nikiwa high school nilitry kumodel, nilitry acting, kwanza nilitry na football. Mwalimu akanitoa akaniambia, mimi ni mdaku sana, sidhani na football, niende kwa drama. Nikaenda drama, nikakuwa perfect. So nikaenda inatwagaje kumodel. Siku moja wakichagua Miss Sigoti shule yetu. Nilitolewa kwa line eti mimi siwezi kuwa Miss. Sura yangu si ya model.
Yaani sura ni ngumu kama ganda la limau.
Ya concert. Nikaona warembo pale nikasema hawa wanakaa model. Na for me to reach there nipatane na Mbosso itakuwa kama nimejoin modeling. Nikarudi shule yetu. Watu wakienda kuperform modeling nikawaona hao wasichana nikasema si pia mimi naweza kumodel. Kijana mwingine akasema, wewe hiyo sura yako haiwezi kuwa ya model. So I joined modeling to prove these people wrong that no matter what I can model.
Wrong. Na pia ulikuwa umemuona Mbosso pale.
Mbosso pia niko na goal yangu, elewa?
We, haya sasa tuambie.
So ile goal yangu lazima ni ime ya na pia issues lazima ni force issues one day ni meet na Mbosso.
Uhakikishe imeamba. Yaani tulisema tuna force issues. Sawa.
So mi pia hiyo that is 2019. Nikasema lazima nitakuwa. Huyo kijana akaniambia siwezi. So nikaenda nikakaa chini nikasema nitaweza basi, itabidi nimeforce. Juu pale niliona models. Pia hapa yeah, so 2020 February nika join Miss Valentine Mombasa.
Umeona models.
Miss Valentine Mombasa. Yeah, siku win. Hiyo nini hiyo February nikaenda Miss Valentine Kwale 2020, that is. Miss Valentine Kwale nilimanage kukuwa top 4.
Wow, nice.
Hiyo nimeanza sasa ndio nimeanza nini journey yangu ya modeling. So after kwenda hiyo Miss Valentine Kwale nikakuwa top 4. Aya, nikasema naona Dream yangu inakuja kupatana na nani?
At least umeanza kusonga.
Ehe, nimeanza kusonga sasa, nitajipea brand hadi nipatane na nani?
Lakini bado tuko pale pale kwa Mbosso.
Na Mbosso.
Mbosso.
Juu nikiwa, tuseme for example, nikiwa Miss Mombasa, unajua Mbosso akifika Mombasa
Atakuwa kuna Miss Mombasa, alafu
nita meet na yeye. Aya.
we
Nikaenda nikafika 2020 nilifanya model shule yetu sasa Miss Tum, ambayo corona ikatu affect kidogo. Hatuku model Miss Tum, tukafanya zoezi kila kitu juu nilijua hapo nikikuwa Miss Tum hapa naye sana napata hawa nini huyu Mbosso wangu mwenye nimekuwaga nimemtamani na hii sura yangu ngumu yenye watu walikuwaga wanasema kuanzia utotoni, sasa naijenga.
Mbosso wako venye
So that is 2020. Corona ikatu affect, tukaenda home. 2021 nikarudi nikajoin modeling yangu, nikaendelea kumodel, nikakuwa Miss Kondele huko kwetu Kisumu.
Wow, nice.
Sasa mimi ndo bado Miss Kondele Kisumu, alafu kukuja 2021 tena 2021 tena nikaenda nika model Miss Valentine Kisumu pia, nikakuwa first runners up.
Nice.
Aya, sasa nikakuwaga tu ya kusongea kwa Mbosso ya na modeling journey yangu yenye nilijua sita manage ika at least nilimanage kufika pali sikuwahi dhani nitawahi fika, na ile sura yangu yenye watu walikuwa wanasema I can't do modeling, unaona, like nilijiaminiaga I can do it, but hakuna kitu mbaya kama kufanya kitu na hakuna mwenye akuamini na anakuamini, like you are just there alone, yenye ukilose uko like mbona mimi, unaenda unakuwa na depression, mbona mimi?
Yaani dream yako ya kusongea kwa Mbosso yasongea tu. Yaani huyu Mbosso mpaka umpate. Kweli. Yeah. Na sura yako ngumu yenye watu walikuwa wanasema. Wasema Anakusupport na anakuamini. Lakini usijali. Si ukiwin Mbosso ya kutafuta alafu wa kwa bazenga.
Na bado sija lose hope, sidhani nime lose hope ya Mbosso. Mi lazima nitapatana na Mbosso.
We inshallah.
So 2022 sijakuwa 2022 ndo my dream ilicome sasa true. Nili apply for Miss World Kenya. And na in that application watu wengi wali apply, nikakuwa among the 43 wenye walienda kwa bootcamp ya walienda waliwakilisha county per county, yani for Miss World Kenya.
Walikuwa selected. Aha.
Nilienda, tukaenda Nairobi tukamodel for Miss World Kenya. Nikifika Miss World Kenya nilijua nitakuwa Miss Kenya nipatane na
Mbosso. Huyu Mbosso yuwapea msichana watu stress. Mbosso mahali ulipo, popote ulipo.
kwanza Mbosso akiimba nayo na pepo ingali niko duniani, na mimi saa hizo nimeenda Miss World Kenya.
Yaani waona uko naye hapo. We, haya.
Nakwambia nilipochujwa ni siku manage kufika, yani ni sikufika ya nilikuwa at least nilifika bootcamp, nilimodel kila kitu, but siku manage kukua Miss, the Miss saizi ni Chantu.
Lakini ulikuwa top.
Yeah.
Oh.
So hapo bado ka dream kakatulia kidogo, but I managed to go to Miss World Kenya, tukamodel na kila kitu. So hivyo ndo journey yangu ya modeling imekuwa na ups and downs, but bado nakuahidi sita lose hope mpaka nirudi.
Mpaka upatane na Mbosso.
Yeah, na ukisikia concert yote ya Mbosso mi niite, mi nitawakilisha, nitaenda hapo dundani, lazima nipatane na Mbosso kwa sababu I'm a model and I know I'm beautiful, na hii beautiful nimeitengeneza peke yangu, waelewa?
Jamani.
Juu nikiwa utotoni sikuwa
Watu walikudharau. Walisema sura yako ilikuwa inaweza tumika kusikia watoto.
And I must prove them wrong by meeting with Mbosso in my life, in my reality.
Na wewe dreams zako ni za kutana na Mbosso.
Yeah.
We. Haya sawa. Msichana jamani, Mbosso mahali uliko, msichana huyu amekukufia, halali, hanywi. Hasinzi, yaani akisinzia hivi na sinzia nikikuwaza. Mbosso yuko kwa macho yake. Mbosso usimtese huyu msichana tafadhali jamani.
Ah, kwanza ukiona macho za huyo kijana.
Hii video hakikisha wale watu wote wanakufollow pale chini wamemtag Mbosso kwa comment.
Mmemtag Mbosso anipate Oyuga Zena hapa.
Maanake mimi nina hakika ukikuja kukutana na Mbosso ndege twaipanda hatuipande.
Twaipanda wewe.
Sasa kwanza mimi ndio nitafanya hiyo kazi ya kumtag, ni post video, nifanye nini? Maanake wajua once umekuwa akikupa chance kuweka video vixen pale, pia sisi tutakuwa kuna ile marupurupu. Utasema huyu msichana namjua. Sasa mimi nakutakia kila laheri jamani Mbosso.
Aniimbe hata na hii shepu yangu Mbosso, nina shepu mi mtoto Mjaluo, nina shepu na rangi, sijatumia mkorogo, sijatumia chochote.
Hebu amka walione shepu.
Mbosso ni mimi mweusi hapa, rangi nayo natoa hadi Zuchu.
Black Beauty. Wasa mtoto Black Beauty.
Yeah. Mtoto Mjaluo kwanza, ushafika Kisumu kapata na Wajaluo wewe, haga natural.
We. Ha. Wanasema
Mbosso, I'm here, sina mengi.
Mbosso jamani, Mbosso Mbosso Mbosso, sikuiti tena. Mbosso nimekuita sana.
Jamani, hii video ikikufikia hakikisha huyu msichana wetu wa From the Lake umekutana na yeye. Maanake hapa utakuwa umeshinda jackpot Mbosso.
Nakwambia.
Achana na vile vitu venye tunapakapaka zile ndo tuongeze haga. Hii haga iko natural. Ngoja tutamwamsha mumuone. Hii ni haga jamani. Ha! Mbosso. Mashallah mtoto jamani mie. Ai, naumia. Ai.
Umeshaona?
Ai. Sasa Mbosso mali kama hii. Mimi ningekuwa nishakata ndege nimekuja Kenya jamani. We, kwani Tanzania shilingi ngapi kufika Kenya?
Ehe.
Umemsikia huyu msichana wetu jamani, Mbosso yu roho yake yaenda mbio, yani roho ya pasuka pasuka, sijui nani atakuja aitibu, lakini ashatuambia Mbosso yuko hapa atamtibu, si ndio? Tukiendelea kumaliza, ehe, sasa ingekuwa umepewa chance ya kumwambia Mbosso kitu, maana yake huyu Mbosso anaonekana amekuchanganya Swaiba. Hakuchanganya kweli, hii si kawaida. Wanawake huu mwaka wameamua kuforce issues na wamesema hawaachwi nyuma. Kaende kaende, hata kama utatolewa mahari utaenda huko huko. Ungependa kumwambia nini Mbosso? Najua hata hii video itamfikia, mimi nina uhakika, nina matumaini itamfikia. Ungependa umwambie nini?
Huyu hapa huyu. Nampenda Mbosso. Nadhani unaniona vizuri. Mimi hapa ni mtoto, nimekutafuta sana. Yani hata kama utaniweka tu hapo ka video vixen, yani at least nikuage tu kando yako na kuona, yani at least nifanye bidii yangu, yani kazi yangu, yani sipendi kukula za bure, waelewa? Ushaelewa mtoto wa Kisumu.
Kabisa.
So hata ukiniweka video vixen ama uniweke nifanye ka kitu hapo nikazungushe, unajua mimi ni Mjaluo na pete na mimi niko na Uswahili kidogo ndani yangu, ha? Ushaelewa? So mimi nakutamani tu kikuja Kenya unitafute ama nikutafute. Sawa?